There's something happening in Malindi.
Uh-huh.
Inaitwa Summer Tides. Ushaisikia?
No, I've never heard of Summer Tides. What is that?
If you are a parent in Nairobi na uko na mtoto teenager, sisi wameenda Summer Tides.
Oh, yes.
Ile shida wameleta Malindi sasa. Hai, ya, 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 ya.
Assalamu alaikum. We, disclaimer, vaa earphones. Yaani watu wakitoka Summer Tides kama hawana visonono sugu, hawana UTI sugu, hawana ukedi, hawana ngwekwe, mnite mbwa. Sio hizo video zinazotrend. Yaani nakwambia wasichana wameamua kujiachilia peupe mwa. Kuna msichana nakwambia you are dance matako wazi, tako linja tatu, yuaruka kwa mwanamume huyu, akiruka kwa mwanamume huyu, bwenye lote liko wazi, ndara ndara, bonga bonga la bwenye. Eh? Wengine nakwambia wanaume wazima wanakwenda panga foleni kwa mwanamume mwenzao. Huyu akitoka huyu aingia, anachukua, anaweka, wa kila mtu ataka kumhiri, kila mtu mjulusi wake. Yaani wewe mjulusi wako wasimama vipi kwa mwanamume mwenzako wewe? Lakini huyo mwanamume naye anajitsako la mshinda mpaka oresi. Bonga bonga la tsako, hata kama ni wewe huwezi pita. Kuna nyingine sasa, msichana yuakulwa ndani ya buti peupe, yuapigwa mikuki left right and center. Yani msichana wako ama mtu wako akitoka Summer Tides akiwa salama, ha, mwimbe ile nyimbo ya tumeuona mkono wako. Yani akitoka nenda ukampime, akirudi nenda ukampime, maanake ile hali iliyokuwa hali ya kule sio nzuri. Alafu nasikia kuna watu wanasema oh, maselebu sijui ma TikTokers, viji celebrity vya Mombasa havionekani Summer Tides, havina pesa. Koma, si eti pesa hatuna. Mimi nina pesa ya kutibu kisonono. Sio pesa, heri nienda nika ile story ishe kuliko kwenda kutafuta kisonono mwenyewe nitakitibu, niende kupata mtoto sijui babake ni nani. Yani niende nikajipatie magonjwa ya ajabu ajabu yenye niiteni mshamba mimi wa kutoka na vakolo. Lakini Summer Tides kuio, mtu wako akitoka salama shukuru Mungu, manake kule hali ni mbaya.
I don't know about you all, but bruv. Napitia comments, si comments, sorry. Napitia videos za TikTok, kila mtu is just hating on people who are on walikuwa wameenda Summer Tides. Mara, oh, sijui watu mvae panty, oh, mara sijui mmeendea ugonjwa, oh, mara, we only live once and die forever. Nini mko bitter? What's going on? What's happening? Last year tukuwa Summer Tides, we didn't even talk bad. Tuliwatch tukasema haki ya Mungu tutasave next time tuende. Next time ndio tumeenda. Lakini nyinyi left right center, oh alifanya hiyo, alifanya. Msichana mmoja ametingiza haga huko TikTok, huko Instagram. Sasa ni kila mtu alienda kufanya, sijui wasichana wenu. It's not like some ladies don't have their money. People have money. Ni nyinyi hamjui watu wako na pesa. People have money. Not everyone is depending on men right now. And not all men are depending on wamamas right now. And not all women are depending on wababas right now. People actually saved. Calm down.
Lakini kusema tu ukweli, Summer Tides na The Park ndio ilikuwa Christmas ya watu wakubwa. Mpaka mnanunua nguo mpya, amlali, mnashuka nywele mpya mpya. We, mimi naye basi nimeata Christmas ya watu wakubwa. Je, wewe?
Sasa ripoti inayotufikia ni kwamba ile sherehe ya Summer Tides, event ya Summer Tides kule Malindi iko sawa, lakini there is only one problem. Vijana wa sim 2 ni wengi kushinda madem. Hiyo tu ndio shida yenye iko huko. Yaani una dance pale, watu wana dance kwa beach, watu wanafanya nini sherehe. Sasa una dance na mtu pale, unafikiri ni dem, amevaa kama msichana, wig, hata amepaka lipstick na nini. Ukifika kwa room ako na mrija ndefu kushinda yako. Sasa ni uamue kama ni mbaya mbaya muendelee ama urudi nje uende utafute real dem. Na sasa kupata real dem ni ngumu kwa sababu sim 2 zimejaa huko. Hiyo tu ndio shida iko huko kwa Summer Tides. Hiyo tu.
Kwani iPhone shingapi huku Summer Tides? I see broke ladies with iPhone 17 Pro Max. What is happening? Broke ladies with iPhone 17 talking about, let's go to your villa. Imagine ours is far from here. See, can we just go with you? No, baby girl. How did you get here? How did you get here, baby girl? I met 6 of them sharing one shawarma. Hey, mutakufa Summer Tides. 6 baby girls sharing one shower. Come on. Wanaume wenu wako wapi? Another thing. It was about shawarma.
Hiyo ni kali.
Villa.
Ilikuwa hiyo fries na shawarma.
Na. Okay, you can just come to our villa.
Na video zote nimeona ni wanawake tu ndo wako uchi. Mbona wanaume wavui nguo? Mwanaume kuna nguo wamvulia nguo hapo mbele za watu, watu wanarekodi wakipost. Hata huo ni haya. Jamani wasichana, ndo maana bado mabariki tu mazumbukuku. Yaani mwanamke uko uchi hapo onyesha watu matako ya parara hajapaka hata lotion, alafu mwanamume mwenye amevaa nguo full. Wallahi vua nguo pia wewe ndo tuonekane si wote. Wewe ndo maana muendelee. Kila siku ni femicide sijui ni nini ni hamtai bamburika kabisa, akili ni hizo zimeoza. Uvoje nguo wakati mwanamume amevaa nguo full? Mbona yasivue mkavua nyote mkawa the same? Zote naona tu ni wanawake tu ndo wanaonyesha onyesha miili yao, hata wao wanaume wavue hata shati. Mwenye amevua shati at least, lakini haijalishi.
Wewe sikizeni sasa, malizeni sherehe zenu Malindi mtoke bana, mnatuboa mbaya sana. Mademu mnakuja Malindi sasa hatujazoea, mademu mnavaa uchi. Malizeni sherehe yenu Summer Tides, mrudi zenu kwenu bana. Marichidi marichidi kitu gani? Eti ho content creators wa Kilifi hakuja sherehe. Sisi hatushoboki na vitu vidogo, sisi tumekomaa, alafu bichi ni letu, kila siku tuko nalo, mnaharibu vibe. Mnagonga watu ovyo ovyo, mnaharibu vibe. Cheki, rudini kwenu bana, Malindi sisi tushachoka. Waambiaje mwanangu kuhusu sherehe yao kifani?
Oya oya, tumetoka huko jua watoto wa mama huko, wale nyama nyama huko sijui nini. Malizeni sherehe zenu watoto wazuri, muende kwenu, watuachie bichi letu.
Ushaelewa eh? Kwa hivyo sisi watu wa Malindi bana, sisi sio wanyangu, nyinyi ndio mmekuja kwetu na mmekuja kubugi. Kwa hivyo rudini kwenu, mshaelewa eh? Sisi hatushtuki na vitu kidogo, sisi bichi ni letu.
We, nawaambia hakuna Summer Tides imepea madem pressure kama Summer Tides za this year. You want to mean hadi wale madem wengine wanakaa innocent venye hawakai kuwa na wababas waliamua kufika Summer Tides na wazee. Najua mtaamini, but ebu kimbia hapo juu kwa search and try search Summer Tides 2026. Kimbia hapo juu kwa search and try search Summer Tides 2026. Nakwambia hautaamini.
Hi, my love. So, due to public demand, let me do a review of Summer Tides 2026. I attended 2 days, nilienda day 1 na day 2. Day 3 nilikuwa na errand, so singeweza kufika. Lakini before hata nifanyiwe review, acha tu nianze kusema Mlungu difue ngoma. Difue, hey! Yaani Mungu tusamee. Kwa sababu guys, kama hapo si Sodom na hey! Yani kama Mungu alikuwa ataanza kuchoma, yani kama hiyo ilikuwa ni the last day, that is the day that enye sote tungechoma. Tulikuwa Sodomu, tulikuwa Sodoma and Gomorrah, tulikuwa huko eh? Hapo ndo tungechomwa. Ay, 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 ay. Guys, why? There was so much going on mpaka you can't even explain. Last year I said the amount of mashimbas was many. This year the amount of naked mashimbas was many. I'm telling you, clothing wasn't necessary. Like, unajua, yani nguo haikuwa necessary. Alafu to make matters worse, chupi was not necessary. Like, nyinyi mliona tu ile video moja yenye watu walikuwa wanatwaka wakiwa hivyo uchi. Hamkuona video, hamkuona like ile yenye you can just see them passing around there without thongs, without nothing. Na all the skirts were up here. The skirts were here. Hey, achana hata na hayo, achana tu na hayo. Kama mjaona, kuna hata some of the videos, kuna watu hata walikuwa wanaumia. Like the thieves were real, like real, real. Mi hata afadhali, Diani is ndio iko na vitu mingi, but at least it's a bit safer kidogo. He, kuna watu mtu anasema nakwambia hivi, mimi nimetoka kupigana na mwizi kabisa hivi, alikuwa anataka kuchukua simu yangu. Mwingine anasema nakwambia nimebidi nimgonge sijui na mwingine anasema nimebidi nimdunge na kucha juu sijui alikuwa anataka kuchukua simu yangu. Hata achana na hiyo. Talk about harassment. Unajua, like I think Diani maybe venye wao wamezoeazoea like imeisha. But sasa ya Malindi is worse. Unaweza unakuwa harassed kwa sababu ya kuvaa nguo fupi. Like I think Malindi is worse. Like you can just see the comments zenye una venye unaangaliwa venye unakaa. Yani it's worse. Maybe nasema Diani watu wamezoeazoea kwa sababu wanajua like every time at some point kuna kuwaga na hivyo. Achana na hiyo, hata wachana hata na hiyo. Kuna time at I think like 2 hours nilipotea day 2, that is, I don't know what happened, but day 2 sikuwa na moods pia sana. So niliamua kwenda zangu kwa kona nijifiche, ni scroll kwa simu. Ha! Nikaona two gays, like they were two gays. They were, kwanza kuna huyo mmoja alikuwa ni mrembo. Like ni boy but anakaa dem, very pretty.
Hey, mimi najua na umbea jameni, nikasema acha nikaangalie kidogo, nije nikazunguke zunguke niangalie. I'm telling you, they went back there and wakakulana man, walikulana. I'm like, yo, niko nchi ingine kai. Hapo hapo. And let me tell you guys, they hao watu wa Summertide one, they know what they were doing, 'cause they know, wanajua kama ingekuwa sorry, ingekuwa Jacaranda, nothing of that sort could happen. Kwa sababu tell me why, kwa entrance guys, kwa entrance kulikuwa kuna pia before upige kona uingie.